Nikajiuliza wamekuja kufuata nini? Yule dada wa mapokezi akasema, samahani, kuna mtu anauliziwa. Hawa ni maafisa wa jeshi la polisi, kuna mtu anamtafuta. Nikamuuliza mtu gani? Yule mwenye ndevu za bleach akaniambia, tunaomba vitambulisho vyako. Nikawaambia, kwa kuwa nyinyi ni maafisa wa polisi, naomba mjitambulishe kwangu kwa vitambulisho vyenu kabla mimi sijawaonyesha kitambulisho changu. Wale maafisa wakaangaliana, kisha yule mwenye pete ya fuvu akaniuliza, una mashaka na uaskari wetu? Nikamwambia, kwa muonekano wenu pekee bila sare sio rahisi kuthibitika kama nyinyi ni maaskari. Yule mwenye fuvu akatoa kitambulisho chake akanipa. Nikakiangalia kwa umakini, nikathibitisha kuwa kweli ni askari polisi mwenye cheo cha staff sergeant, anaitwa Leonard Beto. Nikamrudishia kile kitambulisho. Akaniambia, naomba kitambulisho chako. Nikamwambia kitambulisho changu nitakitoa baada ya kuona kitambulisho cha huyu mwenzio. Yule mwenzie mwenye bleach akasema, umeshaona cha mwenzangu, bado unataka na changu? Nikamwambia, nyote mmekuja hapa kama askari polisi, lazima nione vitambulisho vyenu wote wawili. Akaniambia, kitambulisho sina. Yule mwenye pete ya fuvu, Staff Sergeant Beto, akaniambia, usitupotezee muda, tupe kitambulisho chako. Moyoni nikajiambia, hawa wananijua na bila shaka lengo lao kuu litakuwa ni kuniua. Nikajiambia kuna haja ya kufanya ninavyoweza wasinidhuru, lakini pia niweze kuwafuatilia kujua ni kwa nini walimuua Assistant Inspector Mbwinu, na je, walitumwa au wao ndio wauaji? Nikajiambia kama wao ndio wauaji, basi wao ndio watakuwa wamemuua mjomba na familia yake. Nikawaambia sawa, nisubirini niwatolee kitambulisho changu. Basi nikafunga ule mlango wa chumba, nikaenda kufungua waleti yangu, nikatoa kitambulisho changu cha uandishi wa habari. Nikapiga hatua, nikaenda nikafungua mlango, nikawapa wale askari kitambulisho changu. Wakaangalia, halafu wakaniambia, unatakiwa kuongozana na sisi kuelekea kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Nikauliza, mimi ndiyo huyo mtu mliyekuwa mnamtafuta? Staff Sergeant Beto akaniambia, twende kituoni, utajua kila kitu huko. Nikawaambia sawa, naomba nikusanye vitu vyangu ili nikitoka nitoke nikiwa kamili, sababu mimi ni mgeni na hapa ni nyumba ya wageni. Staff Sergeant Beto akasema, changamka, unatupotezea muda. Nikamwambia sawa. Nikaingia chumbani, nikafunga mlango, nikakusanya vitu vyangu vyote, nikaweka kwenye begi. Nikawa najiuliza nifanye nini. Nikajiambia hawa ni wauaji na sijui wamepanga kuniua saa ngapi. Naweza kutoka nao kama tunaenda kituo cha polisi, halafu wakaenda kunimaliza. Nikajiambia hawa inabidi nitumie mbinu nzuri kuokoa uhai wangu. Nikachukua simu nikampigia kamanda wa polisi wa wilaya. Simu ikaita mpaka ikapokelewa. Ilivyopokelewa, nikawa naongea kwa sauti na kamanda wa wilaya, huku naelekea kufungua mlango ili nitoke nje walipo kina Beto. Nikamwambia kamanda, kuna askari wako wawili wamekuja kwenye nyumba ya wageni niliyofikia na wananitaka niongozane nao kuelekea kituoni. Staff Sergeant Beto aliposikia naongea vile, akafungua mlango akaingia. Alipoingia, mimi nikawa namueleza kamanda wa wilaya ni Staff Sergeant Beto na askari mwingine ambaye ana rangi kwenye ndevu zake. Yeye hajanionyesha kitambulisho chake. Beto akanipora ile simu na kuiangalia. Alipoona ni namba niliyoisave kamanda wa polisi wilaya, akaweka loudspeaker. Ikasikika sauti ya kamanda wa wilaya akisema, sawa, haina shida, wape ushirikiano. Kama kutakuwa na tatizo lolote utanijulisha. Mimi nikasema sawa mkuu. Staff Sergeant Beto akabaki ameshika ile simu huku ananiangalia kwa hasira. Akakata ile simu kisha akaniuliza, unajifanya unajuana na wakubwa sio? Nikamwambia twendeni kituoni. Beto na yule askari mwenzie wakaangaliana bila kusema chochote huku wakiwa wamesimama. Nikawaambia twendeni kituoni. Basi nikawaona kabisa kinyonge. Wakapiga hatua wakaniambia twende. Mimi na wao tukaondoka kuelekea kituoni. Nikajiambia hapa sasa nina amani. Nimesha ripoti kukamatwa kwangu kwa kamanda wa wilaya. Sio rahisi kudhurika, sababu tayari kamanda anajua kuwa nimechukuliwa na Staff Sergeant Beto na mwenzie. Basi tukiwa njiani, Beto na mwenzie walikuwa kimya sana. Hakuna aliyekuwa anazungumza chochote. Walikuwa na gari aina ya Toyota Balloon. Yule mwenye ndevu za bleach ndiye aliyekuwa akiendesha. Beto alikuwa amekaa siti ya nyuma na mimi. Njia nzima mimi nilikuwa na tafakari ni jinsi gani nitaweza kuwaingiza Beto na mwenzie kwenye tuhuma za mauaji ya Assistant Inspector Mbwinu. Nikajiambia ushahidi wa mlinzi unaweza kuwaweka matatani, lakini ni ushahidi mwepesi sana ambao ni rahisi wao kuukana. Nikajiuliza nitapata wapi ushahidi mwingine wa kuyafanya haya niliyokusudia kuyafanya. Likanijia wazo la CCTV camera. Nikajiambia kwa vyovyote vile pale kiwandani Tamuluf hapawezi kukosa CCTV camera. Nikajiambia hata wale askari walioenda kufanya mahojiano kuhusu tukio la mauaji ya Mbwinu, kwa vyovyote watakuwa waliomba footage za CCTV cameras za pale kiwandani. Nikajiambia hii inaweza kuwa njia nzuri kabisa ya kukamilisha ushahidi wa kuwatia hatiani kina Beto kwa mauaji ya Assistant Inspector Mbwinu, na kwa kufanya hivyo itakuwa ni safari nzuri ya kwenda kumjua muuaji wa mjomba na familia yake. Basi tukaenda mpaka tukafika kituo kikubwa cha polisi. Kufika nikashushwa, nikapelekwa kwenye chumba. Yule askari mwenye bleach akatoka, akaniacha na Staff Sergeant Beto. Beto akaniuliza, umefuata nini kwenye hii wilaya? Nikamwambia nimekuja kutekeleza majukumu yangu kama mwandishi wa habari. Akaniuliza majukumu gani? Nikamwambia kuhabarisha umma. Akaniuliza ulifika lini? Nikamwambia nina siku mbili tangu nimefika. Beto akawa yupo kimya, ananiangalia tu, na mimi nikawa kimya na muangalia.
Tukaangaliana kwa sekunde kadhaa, kisha akasimama, akapiga hatua, akafungua mlango wa kile chumba, akapiga hatua kutoka nje. Baada ya muda mlango ukafunguliwa. Staff Sergeant Beto akarudi akiwa ameshika chupa mbili za maji, akanipa chupa moja, alafu akafungua ile chupa aliyobaki nayo yeye, akawa anakunywa. Akaniuliza, unafahamiana na mkazi yoyote yule wa kijiji ilipo nyumba ya wageni uliofikia? Nikamwambia hapana, sifahamiani na yeyote. Beto akaniuliza, una uhakika? Nikamwambia ndio, nina uhakika wa 100%. Akaniambia kunywa hayo maji halafu uondoke zako. Nikamwambia sina kiu. Akaniambia basi unaweza kwenda. Aliponieleza vile, Staff Sergeant Beto akasimama kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa, na mimi nikasimama. Nikamuuliza, hiki ndicho mlichoniletea hapa kituo cha polisi? Akasema ndio. Mimi bila kumjibu chochote kile, nikafungua mlango, nikatoka ndani ya kile chumba, nikapiga hatua kuelekea jengo la mapokezi. Wakati naelekea, nikatoa simu, nikampigia kamanda wa polisi wa wilaya. Simu ikaita, haikupokelewa. Nikajiambia ngoja nimpigie tena, kama hatopokea basi nitaondoka. Kabla sijampigia simu kamanda wa wilaya kwa mara nyingine, simu yangu ikaita. Kuiangalia ni kamanda anapiga yeye. Nikapokea, kisha nikaomba kuonana naye kama atakuwa yupo ofisini. Akaniambia niende, yupo ofisini kwake. Basi nikapiga hatua nikaelekea ofisini kwa kamanda wa wilaya ambayo ipo kwenye jengo la mapokezi. Nilipofika, kamanda alinipokea, akaniuliza, vipi, umehojiwa? Na ilikuwa ni kuhusu tukio la mauaji unaloliandikia au kuna lingine? Nikamweleza kamanda kuwa hawakuwa wanataka chochote kutoka kwangu, hata mahojiano waliyofanya na mimi hayaeleweki. Kamanda akaniuliza kivipi? Nikamwambia kwanza, pole kwa kumpoteza mmoja kati ya wapelelezi wako machachari kwenye wilaya hii. Kamanda akaniambia tumeshapoa, lakini kifo cha Mbwinu kimefungua ukurasa mpya wa kiuchunguzi kwenye tukio la mauaji ya mzee Salu na familia yake. Muuaji wa Mbwinu kwa 100% atakuwa ndiye muuaji wa mzee Salu na familia yake. Nikamwambia nina taarifa ambazo ninaamini mpaka sasa hata jeshi la polisi hamna hizi taarifa. Kamanda akaniuliza kwa shauku, taarifa gani? Nikamwambia nahofia sababu jeshi la polisi linaweza kuwa linahusika kwenye mauaji yote yaliyotokea. Kamanda wa wilaya akasimama kutoka kwenye kiti chake alichokuwa amekalia, akapiga hatua, akalisogelea dirisha, akalifunga, halafu akachukua remote akawasha AC, kisha akapiga hatua akaja kukaa kwenye kiti kinachotazamana na kiti nilichokalia mimi, viti ambavyo vipo mbele ya meza yake. Akakaa akawa anatazamana na mimi, akaniuliza, unamaanisha nini kusema hivyo? Nikamwambia nimechunguza hili tukio kama mwandishi wa habari za uchunguzi, nimegundua mambo ambayo sidhani kama nyinyi jeshi la polisi nayajua.
Kaniuliza mambo gani? Nikamuuliza na kuamini vipi? Akaniambia sijui unataka nikuthibitishie vipi kuwa mimi ni mtu salama. Nikamwambia nitarekodi moja kwa moja mazungumzo yetu, halafu nitayatuma kwa mtu wangu wa karibu. Wakati na rekodi yatakuwa yanajituma moja kwa moja. Nitafanya hivyo ili chochote kikinikuta utakuwa ni miongoni mwa watuhumiwa. Kamanda wa polisi wa wilaya akasema sawa. Basi nikatoa simu yangu nikaanza kurekodi kwa kutumia voice note recorder ya WhatsApp, ili nitakapomaliza tu mazungumzo yangu na kamanda wa polisi wa wilaya, sauti ile moja kwa moja ijitume kwenda kwa mtu niliyemkusudia. Nikamwambia nimefuatilia kuhusu tukio la mauaji ya Mzee Salu na familia yake. Nimegundua kuwa Mzee Salu alikuwa na mahusiano na mke wa mtu na alishakanywa na kuelezwa kuwa aachane na huyo mwanamke, lakini akawa anaendelea naye. Kwenye hili bado nafuatilia zaidi ili nijue kuhusu huyo mwenye mke, nijue ni nani na nione kama kuna uwezekano wowote wa yeye kuhusika moja kwa moja kwenye mauaji ya Mzee Salu na familia yake. Lakini nimegundua kuwa maafisa wa jeshi la polisi ndio suspect namba 1 kwenye tukio la mauaji ya Mzee Salu. Lakini bado sijajua wao ndio watekelezaji halisi au walilipwa tu kwa kazi ya kuua. Kamanda akaniuliza maafisa gani? Nikamwambia ushahidi wa mlinzi wa bakery unaeleza wazi kuwa kuna vitu aliviona kwa waliotekeleza mauaji ya Mbwinu wakati anapiga hatua kuingia ndani ya geti la Tamulof kwa ajili ya kwenda kufanya mahojiano na meneja na wafanyakazi wa kiwanda kile kuhusu tukio la mauaji ya Mzee Salu na familia yake. Kamanda akaniuliza aliona nini? Nikamwambia walioenda kwenye tukio la Mbwinu kuuliwa bila shaka walichukua footage za CCTV camera pale kiwandani, footage za tukio zima la mauaji ya Mbwinu. Kwenye hizo footage, kabla sijamaliza, kamanda akaniambia hebu subiri. Akasimama, akapiga hatua, akafungua mlango wa ofisi yake, akatoka nje. Alipotoka, mimi nikawa nimebaki peke yangu mule ndani ya ofisi yake. Nikajiuliza kamanda anaenda wapi, asije akaenda kuwaleta wale askari walioenda pale kwenye tukio. Nikajiambia natakiwa niende kwa akili sana kwenye kuhakikisha na waingiza kina Beto kwenye tuhuma za mauaji, sababu hata huyu kamanda sio mtu wa kumwamini moja kwa moja. Askari hawa hawana muamana. Basi nikawa nimekaa tu peke yangu mule kwenye chumba cha ofisi ya kamanda wa wilaya. Baada ya muda kamanda akarudi. Aliporudi akaenda moja kwa moja akachukua laptop yake akaikunjua, kuifungua, akawasha, akaisogeza karibu yangu, akachomeka flash, akaniambia mimi huwa napenda tukiwa tunaongea tuwe tunaongea huku tunaona. Ulisema kuhusu footage za kamera za kiwanda cha mikate za tukio la mauaji ya Assistant Inspector Mbwinu. Nimeona nizilete kisha ndio nikuulize zina nini.
Nikamwambia zifungue tuziangalie. Kamanda akafungua mafaili kwenye ile flash. Alipofungua akaenda mpaka kwenye footage za kamera za kiwanda cha mikate cha Tamolov. Nikamwambia haya, play hii kamera ya mbele. Kamanda akaplay. Alipo play tukamwona mlinzi akiwa amekaa getini kwenye kiti chake anakula kitu kama karanga hivi. Halafu baada ya sekunde kadhaa akaonekana Assistant Inspector Mbwinu akipiga hatua kutaka kulisogelea geti. Kisha ikaonekana pikipiki ikipita kwa mwendo wa kasi na mtu aliye nyuma ya pikipiki akinyoosha mkono wenye bastola na kumfiatulia risasi Mbwinu. Nikamwambia kamanda, stopisha hapo, stopisha. Kamanda akastopisha. Nikamwambia zoom mkono wenye bastola. Kamanda akauzoom. Alipozoom kwa mbali ikaonekana pete ya fuvu kwenye kidole cha kati cha mkono ule ulioshika bastola. Nikamwambia huyu ni askari wako, na pete hii aliyoivaa ni pete yake ambayo anayo mpaka sasa mkononi mwake, nitakuonyesha. Kisha nikamwambia zoom huyu dereva wa pikipiki. Wakati kamanda ana zoom, nikamwona anapata tabu kuzoom huku akifichaficha vidole vyake vya mikono. Kuangalia vizuri, nikagundua kamanda wa polisi wa wilaya ana pete ya fuvu kama ya Staff Sergeant Beto kwenye kidole chake cha kati cha mkono wa kulia. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.